I heard from one of the podcasts from Kenya that you left your job kwa sababu ya kuwa full-time minister.
Can you imagine?
How was that?
Can you imagine?
Na nataka uniambie the process.
Yes.
Na nilisikia ulikuwa na ndoto kubwa sana ya kuwa marketer.
Yes. Sasa mimi nina background yangu ya degree yangu nilifanya marketing.
Okay.
Alafu nikafanya masters yangu kwa strategic management na Mungu akanisaidia. Nikafanya kazi in corporate, in corporate, in corporate. Na wakati huu wote Mungu alikuwa ananiita pole pole, ananiita pole pole, na mimi na niseme na ignore ama na postpone, naambia Mungu namwambia nitamjibu tu angoje kidogo. Dr. Ipyana alikuwa amekuja Nairobi and akaja kututembelea kwa nyumba yetu na mume wangu.
Okay.
Dr. Ipyana amekuwa kama, yani amekuwa rafiki mkubwa sana wetu kule Nairobi, and akaja na akaniambia, "Nyasha, unajua wewe umeitwa kufanya ibada wewe." Sasa hiyo siku alikuwa ametoka kwa ikulu ya Kenya ya rais.
Yeah.
So akaniambia, akaomba, akaniambia mi nitaomba tu, niwaachie baraka hapa, nirudi nyumbani. Alikuwa na mke wake, akaomba na anakumbuka akiomba akisema, "Mlango ambao nimeingia uingie na upite." So in 2 weeks time exactly, yani wiki 2 kupita, nikapigiwa simu na nikishika nauliza naambiwa mimi ni so and so, kaa karibu na simu nitakupigia tena. Kukaa karibu na simu tena, napigiwa, naambiwa unapigiwa kutoka kwa ikulu ya rais, kuna majina Mungu ametupea kama 20 na wewe uko mmoja wao, ukuje kwenye ibada fulani kuimba na kuomba. Na nakumbuka for me it wasn't just about maneno ya kuitwa ikulu ama nini. For me it was just that confirmation ya maombi ya Dr. Ipyana nyumbani kwetu. So yani hapo ndio niseme pole pole tu nikaanza kusema yani wacha ni obey.